Tuna progress, nafikiri tunaendelea kila siku zikizidi timu inazidi kuwa imara, sio? Nafikiri ndio jambo zuri na ni jambo zuri kwa mustakabali wa mpira wetu, sio? Of course tulikuwa tunajaribu kuhakikisha kwamba tunakuwa vizuri katika safu yetu ya ushambuliaji katika interview ambayo nimesema nyuma, na huu mpira sometime unapanga kile ambacho unakusudia ukipata, lakini unakutana na changamoto ambazo zinakuwa hapo. Si blame sana leo the way ambao Central Africa kwa wanacheza ilikuwa ni ngumu kwetu sisi kucheza na timu ambayo inacheza low block 7 8 player all the time wanakaa kwenye ile zone yao, nafikiri ni kitu kigumu. Jambo la msingi kwamba ni tulitengeneza nafasi in 20 25 minutes, tulitengeneza nafasi za kufunga, tumekosa. Ni kazi yetu walimu sasa kuhakikisha kwamba tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Mpira uko hivyo, sometimes unaweza kufika stage alafu tena ukaona kuna kitu hakikai sawa ukaanza tena upya. Kwa hivyo ni kazi yetu kurudi katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tunafanya kazi nyingine tena ya kuona timu inapata matokeo kama ambavyo umesema uko tunakoenda tunahitaji lazima kupata matokeo na sisi tunalijua hilo, sio? Na nafikiri tutakaa sawa kwenye mechi ya robo finali.
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama na pia nashukuru sana kwa kupata mchezaji bora katika mchezo wa leo. Matokeo kweli kwa leo tumeenda sare, kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho tulichopata. Kwa hiyo tutaangalia mechi ya robo finali ili kufanya vizuri zaidi.